Mapenzi kwa sababu yana vipindi viwili, cha kuumiza na cha kuumizwa, kwamba usipoweza kubalance kipindi chako cha kuumiza, jua utaumia. Lakini pia usipoweza kujua namna ni nini ufanye kwenye kipindi chako cha kuumia ili uumize, utazidi kuteseka. Kwa sababu gani? Nazungumzia kuumia na kuumiza kwa sababu gani? Yule mtu ambaye unakuta wewe sasa unamchanganya, yeye anakuwa amechanganyikiwa kwa ajili yako. Kwa hiyo yeye ndo anayeteseka kwa ajili yako. Unapoacha kumchanganya, yeye anaanza kuchanganya. Nikiwa na maana gani? Baada ya kuacha hivyo vitu, akatengeneza mindset, akasema huyu mtu sasa ameanza kunipenda, sasa ngoja nianze kumlipiza kisasi. Yes, nilikuwa nachanganyikiwa mwanzoni kwa ajili yake, sasa ngoja aanze kuteseka kwa ajili yangu. Nikiwa na maana gani? Hata kama muda mwingine haujataka kumchanganya mpenzi wako, lakini tengeneza mipaka kwenye maisha yako, tengeneza uadimu kwenye maisha yako, tengeneza kutopatikana kirahisi kwenye maisha yako, tengeneza ile thamani kwenye maisha yako, unarudisha majeshi yako. Nikiwa na maana gani? Kipindi kile umeacha kumtumia hivyo vitu vya kumuumiza, basi usingebidi pia uanze kuumia, kuchanganyikiwa, kumpigia simu kila wakati, kumbembeleza, kuonyesha umempenda. Unapofika ile level ya kuonesha yewe mtu fulani umeumia kwa ajili yake, huyo mtu anarudisha majeshi yake, anarudisha nguvu yake, anarudisha nafasi yake, anarudisha ile hadhi yake, na anajua sasa huyu ngoja akome. Ili urudishe nguvu iliyopotea kwa mpenzi wako, kitu cha kwanza kabisa cha kuelewa ni kanuni hii ya kwanza. Nakupa kanuni. Kanuni ya kwanza kabisa, ukiwa unafuga mbwa, unasikia? Ukiwa unafuga mbwa, ina maana yule mbwa ukiwa umesimama naye, wewe unapomkimbiza anakimbia, unapokimbia wewe anakukimbilia. Kwa hiyo kanuni ya kwanza kabisa lazima uiweke kwenye maisha yako, umtengeneze aanze kukukimbilia, wewe kimbia mbali. Lakini pia kanuni ya pili ambayo unatakiwa uitumie ni kanuni ya magonjwa na mikosi pamoja na fungu la pesa. Watu wengi hapa duniani wanahangaika kutafuta pesa, wanahangaika kuwa na pesa, wanahangaika kuwa matajiri. Ndio maana asilimia kubwa wengi sio matajiri na hawana pesa. Lakini kundi la pili ni magonjwa na mikosi. Watu wengi huwa hawataki wawe na mikosi, hawataki wawe na magonjwa, lakini hayo hayo wasiyoyataka ndo hayo hayo yanawaandama wengi 90%. Nikiwa na maana gani? Kitu chochote unachokiweka moyoni, unakitaka ukakiweka moyoni, hicho kitu kwenye ulimwengu wa mwili kinaondoka, kinakuwa mbali, hata kikipatikana kinapatikana kwa uadimu na kwa uchache. Lakini kitu chochote usichokiweka moyoni, hicho hicho ndio kitakachokuandama. Watu wengi magonjwa, mikosi hawajaviweka ndani ya moyo wao, ndio maana vinawaandama kwenye miili yao. Lakini pesa wengi wameibeba moyoni, ndio maana kwenye ulimwengu wa mwili inawakimbia na inawatesa. Kwa kumbe najifunza nini? Kumbe hapa duniani kitu chochote unachokipenda usiteseke, usikihangaikie, acha chenyewe kianze kuhangaikia. Lakini nakupa kanuni ya tatu ambayo inatakiwa uijifunze kwenye tathnia ya mapenzi. Kanuni ya tatu ni kanuni ya watu wageni ambao wanakuja kwako. Yule mgeni ambaye ni wa karibu yako, nyumbani kwako au jirani yako, hata kama anakusaidia vipi, umeishiwa chumvi, umeishiwa maji, umeishiwa nini, unamuomba. Na yule mgeni ambaye hajawahi kukupa chochote, ila ni mgeni ambaye anatoka mbali, labda mkoa mwingine, labda nchi nyingine, wakifika kwako, yule wa karibu hatopata thamani kama yule mtu wa mbali. Kwa kumbe mtu wa mbali atapata hadhi kama mgeni, hata kama yule wa karibu alikuwa anakuhudumia. Nikiwa na maana gani? Kwa kumbe kwenye mapenzi hakikisha wewe unakuwa mbali na mpenzi wako, hujiweki karibu ili ukazoeleka, hujiweki mnyonge, mtu ambaye umezoeleka kwake, ili uzidi kupandisha hadhi yako, thamani yako, umuhimu wako na uhitaji wako kwake. Ila unapokuwa karibu, ina maana atakupuuza, atakudharau, atakuona wa kawaida, na mwisho wa mwisho hata kama unamsaidia au unamfanyia kitu, atakiona cha kawaida tu. Sasa kwenye kuponya maumivu ya moyo kwa mtu ambaye amekutesa kimapenzi, aliyekusumbua, anayekuhangaisha, asiyekuelewa, anayekukatalia, muda mwingine unapiga simu unatuma message, unafanya kila kitu, jitihada zozote za upendo. Muda mwingine unawatumia hata watu wa pembeni. Sasa ina maana anapoondoka kwako, ina maana anaacha jeraha, anaacha maswali. Ni kwa nini unateseka? Kwa sababu unakuwa na maswali yasiyo na majibu. Huyu kwa nini ameniacha? Nimemfanyia nini? Alihitaji, mbona nimefanya kila kitu lakini bado amenisaliti au ameniacha? Kwa nini nimeinvest sana lakini mpaka leo matatizo chungu mzima yananiandama na hanithamini? Kwa sasa inapofika level kama hiyo, fanya haya yafuatayo. Kitu cha kwanza kabisa, tafuta ili uponye maumivu ya moyo, tafuta vile vitu vyovyote vibaya ambavyo aliwahi kufanyia, labda kukupuuza, kukuambia tuachane, kukuumiza, kukutesa, yale mambo yote ambayo yalikufanyia yasiyofaa, yachukue hayo, useme sasa, huyu kwa nini nizidi kukomalia hichi kitu? Je, nikiendelea nacho sio kusema naenda kujizika kabisa. Kwa hiyo yachukulie kama njia ya kujizuia ili usianze kumtafuta na usiumie kwa ajili yake. Lakini njia ya pili, anza kufanya vitu ambavyo vinakupa furaha kwenye maisha. Labda kama ni kuzungumza na marafiki, labda ni kufanya kazi fulani, labda ni kuanza kushiriki kwenye jambo fulani ambalo linakupa furaha kwenye maisha. Nataka nikwambie hivi kwamba hakuna namna yoyote hapa duniani mtu binadamu atakupa furaha. Furaha namba moja hapa duniani inatoka ndani ya moyo wako. Unapojipa furaha, unapojipa heshima, unapojitengenezea furaha, watu watakupa furaha kwa lazima. Mpenzi atakupa furaha kwa lazima. Lakini unapokosa furaha ndani ya moyo wako, hata ile furaha utakayopewa kwa mpenzi wako itakuja na vigezo na masharti. Kwa hiyo tafuta kutafuta furaha. Lakini kitu chengine, hakikisha unaanza kujipenda zaidi. Unaanza kuwa na focus kwenye maisha yako, unaanza kuboresha maisha yako. Kile kitu ambacho ulikuwa umekipuuza, anza kukifanya, anza kukipa kipaumbele. Nikiwa na maana gani? Unafanya hayo yote, wewe tembea na uhakika kwamba haya yote ninayoyafanya sasa, yeye ndo anaanza kuumia, yeye ndo anaanza kuhangaika kwa ajili yangu, yeye ndo anayeanza kusumbuka kwa ajili yangu. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja, unapoona umerudisha nguvu yako, unapoona hauhangaiki kwa ajili ya mtu fulani, unapoona hausumbuki kumpigia simu mtu fulani, wewe hata haina haja ya kuanza kuhangaika kusumbuka kwamba huyu atanikimbia, ataniacha. Jua huyo sasa ndo anaanza kuharibu kichwa chake kukuwaza wewe. Ndio maana wewe sasa hivi ulipoachwa, unaweza ujikute hauwezi ukapata hata mudi wa kusema utongoze mtu mwingine, uingie kwenye mahusiano na mtu mwingine, kwa sababu unaumiza kichwa kwa ajili ya huyo mtu ili uweke mambo sawa. Kwa hiyo na wewe ukimfanyia hivyo, ukianza kujijali, umpuuze, ufanye mambo yako, yeye mwenyewe sasa huko ndo ataanza kuteseka, kuhangaika, kusumbuka na kupata changamoto kwako wewe na kuhitaji ili akurudishe. Lakini pia kitu kingine ambacho lazima ulimit ni uwekezaji kwa yule mtu. Yule mtu ambaye amefikia ile level ya kutoeleweka, punguza kuwekeza kwake, kwa sababu usipokuwa makini anaweza kutengenezea hasara kubwa. Anaweza atengeneze skendo kwa sababu si hana cha kupoteza. Anaweza akuombe kitu kwa sababu si unampenda, unaweza utoe ili uweke mambo sawa. Anaweza kuingiza hasara kubwa sana. Kuna watu wengi kwenye maisha wamekuja kuingiza hasara kubwa sana ya kifedha, kimafanikio. Ni baada ya kuwa wameumizwa na watu, kutoeleweka. Mapenzi wengine wanatumia kama njia za kujipatia kipato. Anakutengenezea uaminifu mwanzo, unamwelewa, unamthamini, unamjali, unafikia ile level ya kumwamini kupitiliza. Unapomwamini mtu kupitiliza, jua unatengeneza maumivu kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako na kwenye hatua za maisha yako. Unaweza ushangae unafilisika ghafla na mpenzi, unafilisika ghafla. Kwa hiyo inapofikia hatua ukaona haumuelewi mpenzi wako, baada ya kulazimisha, jitoe, alafu weka mipaka na acha kumwamini kuanzia muda huo, kwa sababu unapoendelea kumwamini atatumia kile kigezo cha wewe kumwamini kutaka kutengeneza mambo yawe sawa kwake, hicho hicho atumie kigezo cha kukomba kila kitu, kwa sababu si utatoa kwa sababu ili umweke sawa. Sasa wewe ili utengeneze kumweka sawa, yeye mindset yake anakuwa anawaza sasa nitumie hii fursa ni mfilisi au nitumie hii fursa nipate faida kwake. Kwa hiyo watu wengi mitandaoni wanatumia mapenzi ya mitandaoni kuwateka watu kimapenzi ili waje kuwakomba watu na kuwafilisi watu. Usipokuwa makini, Yule yule ambaye ulikuwa anatengeneza uaminifu mwanzo, lakini baadaye anajua analenga nini. Mwisho anakuja kufilisi na unakuja kuondoka, unakuwa maskini. Kwa lazima kuwa makini na kila mtu.